MWANAMKE muheshimu mume wako. Mwanamke muheshimu mume wako. Mume wako ndiye aliyekupa jina. Muheshimu mume wako. Sasa tunapotafakari hili somo, natamani tutazame picha ya jinsi ambavyo tunapewa majina. Wewe ndugu yangu unayefuatana nami, kama ni mwanamke sana sana, lakini hata kama ni mwanaume, wewe unaitwa nani? Hebu kumbuka nani alikupa jina hilo. Unaitwa nani? Nani alikupa hilo jina? Mimi ninaitwa Eutropia. Jina langu Eutropia nilipewa na baba yangu mzazi. Mimi nilizaliwa ujombani. Nilizaliwa kipindi ambacho mama yangu alikuwa amechukuliwa na kaka yake kwa sababu alikuwa mjamzito na anaumwa, na baba yangu alikuwa amesafiri. Wakati huo baba yangu ametoka pande za Ziwa Nyasa kule, amekwenda eneo linaitwa Kilombero kule mkoa wa Morogoro, na ambako baba yangu ameishi huko mpaka uhai wake umemalizikia akiwa pale. Kwa hiyo mimi nilizaliwa ujombani. Kule ujombani nilikozaliwa mimi, mama yangu alijaribu kunipa jina, lakini mama yangu pamoja na kaka zake wakazungumza kwamba jina lazima waulize kwa baba yangu. Kwa hiyo iliandikwa barua. Kipindi hicho kule Nyasa ni mbali na simu hakuna, radio call zilikuwa zimeanza kufanya kazi, lakini hawakuwa hata na nafasi ya kutumia hiyo radio call. Kwa hiyo iliandikwa barua kwenda kwa baba yangu kwa siku kadhaa. Ikafika, baba yangu akarudisha majibu kwamba mtoto ataitwa Eutropia. Mtoto ataitwa Eutropia wa pili. Nikapewa jina la Eutropia. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo wale ambao walikuwa wamebeba dhamana yangu kama mtoto walikuwa wanatambua kuna mtu mwenye heshima anayepaswa kuipokea heshima ya kunipa jina, na huyo mtu kwangu mimi alikuwa baba yangu. Nafahamu kwamba watu wengi huwa wanapewa majina na baba zao, na wakati mwingine baba zao wanakubaliana na mama zao kwamba jina atatoa mama. Wengine wanakubaliana mtoto wa kwanza baba ametoa jina, mtoto wa pili mama atatoa jina. Lakini wakati mwingine wazazi wanakubaliana bibi mzaa baba au bibi mzaa mama atatoa jina au babu atatoa jina. Sasa picha ambayo natamani uione, hasa wewe mwanamke mwenzangu unayefuatana nami, ni picha ya kwamba yule aliyepewa kutoa jina ni mtu ambaye, hebu fikiria wewe aliyekupa jina unamheshimu kwa kiasi gani? Ni mtu ambaye anabeba heshima kubwa sana. Ni mtu ambaye hakuna namna unaweza kumdharau. Tena huwezi kumdharau hata pale ambapo anaweza kuwa amekosea. Kwa mfano mimi sasa, alikuwa ni baba yangu mzazi. Waswahili wanasema baba ni baba, anapaswa heshima. Wanakuambia baba ni baba hata angekuwa kichaa. Heshima yake inabaki pale pale. Huyu ndio baba yangu mzazi. Baba yangu ndio alinipa jina. Wewe ulipewa jina na nani? Wale ambao tunapenda kufuatilia vitabu vya Mungu, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 20 mpaka wa 23, ndio pale tunaona habari ya kuumbwa kwa mwanamke. Ukitolewa ubavu wa mwanamume, anafanywa mwanamke, anapelekwa kwa mwanamume. Unapofika ule mstari wa 22 na 23, ndipo Adam anasema huyu ni nyama katika nyama yangu na mfupa katika mifupa yangu, ataitwa mwanamke. Kwa hiyo kama ambavyo baba yangu alisema ataitwa Eutropia, kumbe ni mwanaume huyu Adam alisema ataitwa mwanamke. Kwa hiyo nikiwa tu mimi ninaitwa mwanamke, inanipasa kutambua kwamba nimepewa jina na mwanaume. Inanipasa kutambua kwamba wale waliokuwa na dhamana ya utu wangu, waliokuwa na dhamana ya uhai wangu, ambaye wakati mimi ninaumbwa alikuwa ni Mungu, ndio aliyekuwa na dhamana ya utu wangu. Alikusudia na alitambua kwamba heshima ya kunipa jina ilipaswa kuwa kwa mwanaume, na ndipo mwanaume akatamka ataitwa mwanamke, na ninaitwa mwanamke. Kwa hiyo wewe mwanamke mwenzangu unayefuatana nami, ili mradi unaitwa mwanamke, unatakiwa utambue kwamba unapaswa kumheshimu mwanaume. Na mimi huwa nashangaa sana, huwa nashangaa kwa sababu katika mila zetu na desturi zetu hapa Tanzania, makabila mengi yaliheshimu sana wanaume. Mimi nina asili ya eneo ambalo wanatokea Wanyakyusa. Mimi natokea Ziwa Nyasa pale jirani na Wanyakyusa. Mila zetu zinafanana sana na Wanyakyusa. Kwetu heshima mojawapo, namna mojawapo heshima inaonyeshwa ni kwa kupigia magoti.
Wanawake wanapigia magoti wanaume kwetu. Ninafahamu kuna Wasukuma, hata mwanaume akiwa mdogo, mwanamke anapaswa kumpigia magoti mwanaume. Ninafahamu mila na desturi za makabila mengi hapa kwetu Tanzania, wanawake waliheshimu wanaume. Ile mila ilikuwa mila bora kwa namna fulani, ilikuwa mila bora. Sasa ukiiangalia wewe ambaye unapenda na unalitii na kuliamini neno la Mungu, iangalie hii mila ambayo babu zetu hata wale ambao walikuwa bado hawajaujua Ukristo, hawajaujua Uislamu, hawajajua dini hizi zilizoletwa baadaye, waliheshimu wanaume. Sasa tazama kwenye vitabu vyetu, Biblia nayo inakwambia habari ya kwamba jina la mwanamke lilitolewa na mwanaume kwa sababu Mungu alimuheshimu mwanaume, kama ambavyo mama yangu na wajomba zangu walimuheshimu baba yangu, wakajua jina langu linatakiwa kutoka kwa baba yangu, kama ambavyo wengine wanaheshimu wazazi wao. Kwa hiyo mtoto anapewa jina na babu na bibi, ni heshima. Unagundua kwamba mtu aliyekupa jina haiko namna unaweza kumdharau, anabeba heshima kubwa sana. Kwa hiyo ili mradi wewe unaitwa mwanamke, leo naomba nikutie moyo, nikuimarishe, nikusisitize kwamba ni msingi. Tena wakati mwingine sisi tunaiamini kabisa Biblia, lakini ni sisi ambao katika elimu mbalimbali tunazozipata tunajifunza tena kuona kwamba kumheshimu mwanaume ni kitu chepesi tunakichezea. Nikutie moyo, nikusii kwamba wewe mwanamke, kwamba utaitwa mwanamke, hilo jina ulipewa na mwanaume. Na Mungu aliyekuwa na dhamana ya uhai wako aliona aliyetakiwa kubeba heshima ya kukupa wewe jina ni mwanaume. Kwa hiyo unapaswa kumheshimu mwanaume. Na mimi nikutie moyo mwanamke kwamba muheshimu mwanaume yeyote, mume wako atapata heshima maalum zaidi ya wote. Lakini muheshimu mwanaume yeyote. Na ukiweza kumheshimu mwanaume, neno la Mungu linatuambia pia katika kile kitabu cha Isaya sura ya 1 mstari wa 19 kwamba ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Ukijua kuwaheshimu wanaume utakula mema ya nchi. Ukijua kuwaheshimu wanaume katika mazingira yote ulionayo utakula mema ya nchi. Binti nikwambie, mwanamke nikwambie, fanya hivyo, heshimu wanaume. Utakuja kugundua kwamba mahali popote utakapojikuta uko na wanaume, siku zote watakurejeshea heshima na watakuwa wanakutreat, watakuwa wanakutendea kama impasavyo malkia, kama impasavyo mwanamke. Utajikuta ukifika mahali unataka kukaa, watakubebea kitu, watakusogezea, watakwambia dada kaa. Kwa sababu ujue unapowaheshimu maana yake unaweka kwenye nafasi yao, na Mungu atawafanya watambue nafasi yao wao kwako na wakutendee wewe vile inavyopaswa. Mimi toka katika utoto wangu nilikuwa katika familia ambayo tumezaliwa watoto wa kike wengi zaidi. Kwa hiyo tulizoea sana kujifunza kujipambania. Kwa hiyo nilizoea kuinua magunia. Mimi nimeinua magunia kwa kusaidiana watu wawili, watatu, wanne tunainua. Kufanya kazi kwa jinsi hiyo. Lakini toka nilipoanza kujifunza maneno haya ya Mungu, mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu naweza nikasema ninafurahia uwepo wa wanaume mahali popote nilipo. Kwa sababu mimi mpaka leo nilivyo, nikiwa mahali kuna kitu kizito, kuna wanaume, nachagua kijana mmoja ambaye namuona ana nguvu vizuri, namwambia naomba nisaidie kuchukua huu mzigo niweke pale, naomba nisaidie kuchukua ile begi nipandishie pale kwenye keria. Kitu kizito, wamepewa pia hiyo nguvu ya kimwili, kwa nini mimi nihangaike na kitu kizito? Kwa hiyo ukitambua kwamba unatakiwa kuheshimu wanaume, utakula mema ya nchi, na mume wako atapata nafasi ya kukutazama kama malkia, jinsi utakavyoendelea kumpa heshima hata zaidi ya wanaume wengine. Kwa hiyo muheshimu mwanaume. Na wewe binti ambaye unanisikiliza siku hii ya leo, nikwambie kwamba ni lazima kwanza, kama una neema ya Mungu ya kuwa na baba yako mzazi, huwezi kuheshimu mwanaume yeyote, anza na baba yako mzazi. Kama umetofautiana na baba yako mzazi, tafuta namna, muombe Mungu akusaidie, tengeneza mrejesho. Kwanza anza kumheshimu baba yako mzazi, ndio mtu wa kwanza unapaswa kuanza naye. Wale ambao kwa bahati mbaya wamekutana na baba ambao hawakuwa wanaume waliosimama katika nafasi kama baba, omba Mungu akutetee. Kama wewe ni mwanamke umezaa mtoto wa kike wa kiume, lakini baba yake hakusimama kwenye nafasi tangu ujauzito mpaka anazaliwa mpaka malezi, omba neema ya Mungu, samehe, achilia, ili kwamba kule kutowajibika kwa baba wa mtoto kusifanye wewe mtoto wako wa kike aje ashindwe kuishi na wanaume, aje ashindwe kuishi na mwanaume, aje ashindwe kuheshimu wanaume. Kwa hiyo omba Mungu akusaidie, samehe, achilia. Mtazamo wangu najua si kitu rahisi, ushauri wangu, tengeneza na huyo baba, kwa sababu huyo mtoto uliye naye, Mungu aliwaona wanaume wote huku duniani Na kwa mtazamo wa Mungu akaona huyo baba wa mtoto ndio mwanaume bora wa kuzaa na wewe huyo mtoto. Kama wewe ni binti, basi huyo baba Mungu ndo aliona katika wanaume wote ndo anayestahili kuwa baba yako. Siku zote huwa nakumbusha hili jambo. Huwezi kuwa na hekima kuliko Mungu. Huwezi kuwa na akili na ufahamu kuliko Mungu kwamba wewe ukaona baba huyu sio baba bora. Huyo ndio Mungu amemchagua kwamba ni bora kwako. Kwa hiyo vyovyote alivyo, huyo ndio baba yako, na baba wa mtu ni mmoja tu, hautapata mwingine. Ushauri wangu, samehe kama hakufanya sawasawa, achilia, tafuteni mazingira mtengeneze, jifunze kumheshimu na kumthamini. Hiyo itakufungulia mlango wa wewe kujikuta unaweza kuheshimu wanaume, unaweza kuheshimu mwanaume, unaweza kupata mwanaume sawasawa, na unaweza kuja baadaye kwa neema ya Mungu kuishi na mume wako. Na kama uko na mume wako, kama unagombana na mume wako na ukijichunguza katika historia ya maisha yako, unagundua kwamba yamkini haukupata neema ya kuwa na baba ambaye alikuwa responsible, wanaita Kiingereza. Unajigundua kwamba haukupata baba ambaye alisimama kwenye nafasi toka ujauzito wako hadi malezi yako. Matokeo yake ukafarakana na huyo baba yako, ukagombana naye, labda hata ukamsemea maneno mabaya, ukashirikiana na mama yako. Kama leo unajikuta huwezi kumheshimu mume wako, basi huo ndio mzizi, lazima ukaungoe. Usipongoa huo mzizi ni shida. Kama huyo baba amesha kufa, waone viongozi wa dini wakusaidie, tupigie simu tukusaidie. Iko namna lazima utengeneze ili uweze kurudi kwenye nafasi impasayo mwanamke, kwamba wewe umeumbwa toka kwa mwanaume, umepewa jina na mwanaume, lazima uheshimu wanaume. Na wa kwanza unatakiwa uanze na baba yako. Kijana wa kiume unayenisikiliza, unapokutana na binti ambaye hamuheshimu baba yake, nikuambie kwamba itakuwa ni kwa muujiza mkubwa sana wewe uweze kuishi na wewe mwanamke vizuri. Kama leo anakuonyesha heshima, anakuonyesha unyenyekevu, anakuonyesha kukuthamini, naomba nikuambie ni kwa sababu bado hakujui. Baba yake inawezekana kweli anafarakana naye, anatukana naye, hamuheshimu kutokana na makosa ya baba yake. Lakini mtakapoanza kuishi pamoja baadaye kwenye ndoa, wewe pia makosa yako yatakuwa dhahiri kwenye macho yake. Udhaifu wako utakuwa dhahiri kwenye macho yake. Atakuona wakati mwingine pengine utaugua siku ukilia kama mtoto. Wakati mwingine wengine wameugua matumbo akajikuta hadi amejisaidia kwenye nguo. Atakuona ukiwa umepigwa, umekata tamaa, atakuona ukiwa umechoka, atakuona ukiwa umeshushwa moyo, atakuona ukiwa wakati mwingine kama ni mnywaji umelewa, atakuona katika hali tofauti tofauti ambazo nyingine zinatoa nje udhaifu wako kwa hali kubwa sana. Kwa hiyo na wewe atakudharau tena kuliko baba yake mzazi. Siku moja itakuja kufika. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, unapotaka kuoa binti, unapojikuta una mke ambaye hamuheshimu baba yake, wala usije ukatia chumvi kwenye hilo jambo, ila uwe wa kwanza kuangalia namna utakavyotengeneza pamoja na huyu mwanamke ili apeleke heshima kwa baba yake. Na huo ndio msingi wa binti kutambua kwamba anatakiwa kuheshimu wanaume. Unaanza msingi na baba yake.